Mchezo mzuri hapo jana, lakini kubwa tueleze tu namna gani ambavyo umeweza kulazimisha sare ya ugenini katika mchezo wa jana.
Naomba Ukifunga, hata ukifunga mwanga bado hata ukifunga.
Mi nafikiri maandalizi na kubwa ni kwamba tulikuwa tunajua nini tunakipata Uganda. Kwa hiyo na ndio kilichotokea. Nafikiri tungeweza kupata pointi zote tatu, lakini hata moja sio mbaya kuliko kukosa kabisa. Kwa hiyo nafikiri naweza kusema kwamba niko proud na wachezaji wote ambao walicheza na wachezaji ambao walikuwa nje, kwa sababu spirit yetu ilikuwa moja na wote tulikuwa tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya jana. Kwa hiyo mshikamano ulikuwa mkubwa na ndio maana matokeo yakawa vile.
Samatta, ulionekana kukosa baadhi ya nafasi ambazo zilihesabiwa ni za wazi hivi kwenye mchezo dhidi ya Uganda. Pengine uchovu nadhani unaweza kuwa umechangia kwa wewe kukosa nafasi hizo kinyume na ambavyo watu wamekuzoea.
Nafikiri sipendagi kuwa na excuse. Actually ni kwamba kwa nafasi ambazo nilizipata nilitakiwa nifanye kitu tofauti na ilivyotokea. Ilikuwa ni lazima nafasi zile nilizitumie vizuri. Yaani okay, naweza kusema ni bahati mbaya kwa sababu ni wachezaji, sometimes inatokea unashindwa kutumia nafasi ambayo unaipata, lakini ni kitu ambacho kilinisikitisha kwa kweli. Na jana usiku mzima sikulala kwa sababu nilikuwa nikifikiria nafasi zile, na ilikuwa ni nafasi ambayo kwa kweli ingetuweka pazuri katika group, kwa sababu kama ningeweza kuitumia vizuri nafasi ile, nafikiri tungeweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa jana, kwa jinsi ambavyo timu ilikuwa inaonyesha kiwango cha kuweza kuwadhibiti washambuliaji na kikosi kizima cha timu ya Uganda. Lakini ukweli ni kwamba sina doubt na mimi mwenyewe na quality zangu. Kwa hiyo imetokea, nafikiri imeisha, haiwezi ikarudi tena. Muhimu ni kwamba tuna focus kwenye game zingine zinazofuata, na mimi kama mchezaji nafikiri nahitaji kuangalia lile tukio pamoja na kujifunza kutoka pale ili niweze kurekebisha katika nafasi zingine ambazo nitazipata katika mechi zingine za klabu yangu pamoja na timu ya taifa pia.
Kwa vyovyote vile Taifa Stars itakuwa inazidiwa alama 2 na kinara wa kundi. Pengine hesabu zenu sasa kuelekea michezo hii ambayo imesalia ziko vipi?
Mimi nafikiri hesabu zetu sisi siku zote ni kupata ushindi, na ukiangalia timu spirit jana ilikuwa iko juu. Nafikiri tukiendelea na spirit kama ile katika michezo ambayo imebaki tunaweza kupata nafasi, Mungu atakapojalia tunaweza kupata nafasi ya kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo nafikiri maandalizi ya mechi zinazofuata yaanze mapema na tujiandae tuweze kutengeneza morali kwa wachezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi ambazo zinakuja.